Haleluya. Maarifa mengi yameongezeka katika majira ambayo tunayo. Maarifa mengi mabaya. Hata wasiokuwa wanasayansi pia na wenyewe maarifa yameongezeka. Nikawa nafuatilia kikundi kimoja katika mkoa wa Kigoma, wakajibatiza jina Wanateleza, wakajitunga jina Teleza. Kikundi hiki kazi yao moja ilikuwa ni kubaka tu wakina mama, ndo kazi yao. Na wanafanyaje? Sikiliza, wanachokifanya walikuwa wanavua nguo zote, alafu miili yao wanajipaka oili, wanajipaka oili kwenye miili yao. Kwa hiyo yakishabaka kina mama pale, mkilikimbiza mkilikamata linateleza kama kambale. Maarifa mabaya ya kishetani. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inaposema kwamba nyakati ambazo tunazo ni nyakati za hatari, Biblia haijakosea, iko sahihi, iko sahihi kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wamependa anasa kuliko kumpenda Mungu. Leo hii inaenda kwenye mabaa, watu wako wengi wanakunywa mapombe, lakini mwambie ndugu yangu tuende ukasikilize Injili, hana shida. Leo mwambie kijana njoo uokoke, hana shida. Amekula makande ameshiba. Mwambie habari za Yesu za nini? Yesu anampotezea muda. Kijana mmoja akawa anasema, wewe ukaniambia habari za Yesu kwa sababu kwanza ukiniambia Biblia ni kitabu cha kishamba. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Biblia si kitabu cha kishamba, ni pumzi ya Mungu, ndani yake kuna uhai. Na ndio maana tunapolisoma, tunapozihubiri habari zilizoandikwa kwenye neno la Mungu, tunamwona Mungu katika viwanja hivi akihudumia watu wake. Wanadamu leo wamekuwa wanasubiri, anapoona anataabika sasa, kama ni binti, alipoona mwili uko safi, mwili uko safi, jana anasema kijiangalia, anaona analipa na chenchi inabaki. Akipita mtaani kila mtu anampigia mluzi kama mbwa, anageuka, anajisikia, akiitwa anakenua meno mpaka jino la mwisho, asielewe kwamba wanamuita kwenye hatari, asielewe kwamba wanamuita kwenye kisonono. Njoo bwana kwenye kaswende, njoo bwana kwenye ukimwi. Kulikuwa kuna libaba limoja nyumbani, lilikuwa ni litajiri, lilikuwa linapenda kutongoza wanawake, na likifanikisha mambo yake linampa 100,000, chukua 100,000, lakini kwenye hiyo fedha achia na fedha ya kununulia sanda. Wengi liliwapa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa sura hii. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nyakati ambazo tunazo ni nyakati za hatari. Binti anapoitwa njoo uokoke, mimi ni mrembo kiasi, kaokoke, kasali, kabebe Biblia eti mlokole. Mimi kijana kama hivi niokoke, nikasali, niache kuvaa zile suruali wanazitaja zile, si chupa, si modo. Suruali kuvua paka umwagie mlenda ndo anavua. Aache kuzivaa suruali hizo, aje okoke, anaona kuokoka ni ushamba. Lakini siku ikifika ameingia kwenye virusi vya ukimwi, amekonda. Na kipindi hicho anakuwa na uchu wa kula nyama na supu ya makongoro. Leteni supu, leteni mchungaji aje niombee. Anawataka wachungaji. Alipokuwa na nguvu hamtaki Mungu, na Mungu hana shida na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuelewa, hakutambua majira na nyakati ambazo tunazo. Hakuelewa, hakufahamu. Tulio na ufahamu, vijana tulio na akili timamu, tumeziangalia nyakati, tumeyaona majira kwamba nyakati ambazo tunazo hazifai.
Haleluya. Maana leo hata mabinti wadogo wameathirika. Leo hata watoto vidogo vimeathirika. Unafikiri dunia hii utakanyaga wapi? Unafikiri dunia hii utashika wapi? Dunia yenyewe imepasuka. Yaani ni sawa na nyumba ambayo wameiwekea miti sidondoke. Muda wowote dunia inadondoka yenyewe. Dunia imekosa balance. Unafikiri usalama ni nini? Kijana, unafikiri usalama ni kuvuta bange? Unafikiri usalama ni kunywa bia upoteze mawazo? Unafikiri usalama ni kuvuta sigara? Unafikiri usalama ni kutembea na pakiti ya kondomu kwenye mfuko wako? Never. Usalama ni kuiamini Injili iliyo hai. Usalama ni kumwamini Yesu wa Nazareti aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunaposema kwa habari za hatari, maana yake kuna sehemu iliyo salama. Tunaposema kwa habari ya jambo linalotisha, kuna jambo linalofurahisha. Tunaposema kuna maangamizo, ujue na usalama upo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ongeza makofi mengi kwa Yesu wa Nazareti. Haleluya makutano. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kama nyakati za hatari zipo na nyakati za usalama zipo. Haleluya. Yesu aliye hai ndiye laana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sio kawaida Yesu wa Nazareti aliye hai. Huwezi kumlinganisha na baba askofu, huwezi kumlinganisha na baba mchungaji, huwezi kumlinganisha na baba paroko. Ukiwaweka kwenye mizani hawawezi kulingana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Si wa kawaida huyo, hafananishi huyo. Ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka ya kukunasua mama yangu unayetembea kwenye mazingira na majira ya nyakati za hatari, akakuweka sehemu iliyo salama. Simama kwa miguu yako tukaombe pamoja. Leo tunamalizia. Leo ni siku yetu ya mwisho, tunamalizia, yatosha. Naomba simama kwa miguu yako tuombe pamoja.
Naomba tusogee sasa kufikiwa neema kwa kuheshimu.
Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
Asante studio, asante studio. Hebu inamisha uso wako chini kwa kumheshimu Mungu. Injili ya Luka sura ya 21 mstari wa 28. Yesu akasema, yaonapo mambo hayo changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu juu, maana ukombozi wenu umekaribia. Ndugu zangu, rafiki yangu, rafiki mtu aheshimuye, uyasikia maneno haya. Yesu anasema nasi tuchangamke, tuviinue vichwa vyetu, tumwangalie yeye aliyeangikwa pale msalabani, ili atukomboe na nyakati hizi za hatari, ili atutoe kwa majira haya ambayo tunayo, ambayo si salama. Naomba kama uko hapo unasema unahitaji Yesu akukomboe, Yesu akutoe katika majira na nyakati hizi ambazo tunazo, ambazo si nyakati zilizo salama, ambazo hakuna mtu ambaye anaweza akakunusurusha na nyakati ambazo tunazo, ambazo hakuna mtu ambaye anaweza akakusaidia ukatembea katika hali ya usalama katika majira tulionayo, zaidi ya Yesu Kristo aliye hai. Kama unataka kumwamini Yesu akusaidie, kama unataka kumwamini Yesu akutoe katika ziki, katika tabu ambazo zinamkabili mwanadamu katika misho hii ya hatari, inua mkono wako juu, nikuombee Yesu akusaidie. Kama upo unahitaji Yesu akukomboe, akusaidie, toe katika misho hii ya nyakati za hatari, akumulikie, akuelekeze akupasayo kutenda. Inua mkono wako juu kama unahitaji Yesu akusaidie. Kama unahitaji Yesu akutetee, akutegemeze. Hakuna aliyeko salama katika nyakati ambazo tunazo. Huwezi kukaa salama katika misho hii kama hujakabidhi maisha yako kwa Yesu. Nyakati ambazo wakati wowote unaweza kutumbukia kwenye mauti. Wakati wowote unaweza ukamezwa na dunia ambayo tunayo.
Hebu inua mkono wako juu niombe pamoja na wewe, ili Yesu akusaidie, ili Yesu akuhurumie, ili Yesu akutetee, ili Yesu akutegemeze, utembee salama, akumulikie mapito yako, akuelekeze kupasa kutenda, aongoze hatua zako, akuelekeze sehemu iliyo sahihi ya wewe kuweza kukanyaga ili uwe salama. Inua mkono wako juu, niombe pamoja na wewe. Naomba inua mkono wako juu, niombe pamoja na wewe. Asante kwa mikono iliyonyoshwa. Asante kwa mikono iliyonyoshwa. Naomba huduma mkutano, angalia mikono hii ambayo imenyoshwa nyuma kule pale. Naomba dada yangu pale nyuma, kijana mwenzangu pale, ndugu yangu pale, naomba piga hatua sasa mbele, tuombe pamoja na wewe. Naomba usiogope, naomba usiogope. Mama yangu pale, kuna mkono nyuma pale, lakini pia upo mkono hapo, naomba mlete mama huyu, mlete bibi pale. Naomba mama yangu hapo linyosha, dada yangu pale, dada yangu pale pia linyosha, na dada hapo, na ndugu yangu pale. Naomba tuwasaidie hawa kina mama wapite mbele, tuombe pamoja na wao.
Basi naomba tusaidie watoto hawa.
Naomba wahudumu wa mkutano, watoto wakae mstari wa nyuma, watu wazima wakae mstari wa mbele.
Ndio, naomba mkae pale. Watoto naomba mpite.
Amen. Shusha mkono.
Amen.
Ukiwa umeinamisha uso wako chini, naomba watumishi wa Mungu tuombe pamoja na hao watu hao. Lakini pia naomba waimbaji kina mama muwe karibu. Kuna kina mama wako hapa mbele wana watoto. Wakati Mungu anafanya operation kwa watu wake, lolote laweza kutokea. Ninyi kina mama mwasaidie watu hao. Na vijana pia wenye nguvu msiwe mbali. Naomba twende tukaombe kwa ajili ya watu hawa ili Mungu awasaidie.
Amen.
Baba yangu na Mungu wangu mwema, uishi mahali pa juu palipoinuka.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu unatenda hakika na majira ulitenda Mungu pia kwa njia kuachilia neema ya uzima kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote.
Ninasema asante kwa wema na fadhili zako, kwa huruma na rehema zako, na kwa msaada wako ambao sio wa kawaida unaopita akili na fahamu zetu. Ninakushukuru, ninakutukuza kwa wakati huu na majira haya ambayo Mungu umetupa kuweza kuyafikia. Namleta mama huyu katika mikono yako ambaye Mungu yuko mbele ya madhabahu yako.
Mwenyezi dakika hizi, kwa jina la Yesu tunahitaji kupata neema ya ukombozi katika jina la Yesu Kristo.
Anahitaji kukombolewa, anahitaji kusaidiwa katika majira na nyakati ambazo tunazo, ambazo Mungu ni nyakati za hatari.
Tunahitaji neema yako ya ukombozi ikamfikie katika jina la Yesu Kristo.
Ninasimama kinyume na nguvu za kuzimu na kuna kinyume na nguvu za uharibifu. Naamuru moto, naamuru moto, nawasha moto, moto wa Yesu, moto lao, moto lao, moto lao.
Ninasimama kinyume na kazi zote za shetani chini ya mamlaka. Pepo uliyekuzuia mama, achia kwa sasa,
Naamuru wake utembee ndani ya mama huyu kwa jina la Yesu.
panda achia, toka katika jina la Yesu na vunja kazi za shetani.
Tunapiga mamlaka za giza, tunapiga nguvu za kuzimu, tunapiga nguvu za pepo wabaya, tunapiga nguvu za kichawi, tunapiga nguvu za kishirikina kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo.
Pepo panda utoke, panda utoke, panda utoke, panda utoke, achia, Bwana pige, toka, toka chini ya mama huyu, Bwana pige, toke, roho ya mizimu, roho ya mashetani, roho ya pepo, panda utoke, panda utoke, panda utoke, panda utoke, panda utoke, panda utoke.
Mamlaka za kondoo, pigwa, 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 pigwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naita huruma na rehema zako Yesu ambazo si za kawaida ziwe juu ya mama huyu.
Saidizeni kumbeba huyo kwa jina la Yesu.
Uliza mkono wako ni nguvu uwe ndani yake. Damu yako thamani na mema kuliko Abeli, ninaamuru tembee ndani yake.
Pepo achia, toka, Bwana akupige, Bwana akupige kwa jina la Yesu.
Nasimama kinyume zile za kichawi, zile za kuzimu, zile za kishirikina.
Moto ukutese, moto ukutese, moto ukutese, moto ukutese.
Naachilia moto, naachilia moto, ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
Panda utoke, panda utoke, panda utoke, panda utoke, panda utoke, panda utoke, panda utoke.
Moto Yesu, moto lao wakae ndani ya mama huyu.
Achia, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Napiga roho za kuzimu, napiga roho za pepo wabaya, napiga roho za majini, napiga roho za kishirikina, napiga roho za kugiza.
Haya pepo, achia, panda utoke, panda utoke, panda utoke, panda utoke, panda utoke, panda utoke. Haya panda utoke kwa jina la Yesu, pigwa, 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 pigwa,
Pigwa, pigwa, pigwa, pigwa, pigwa, pigwa, pigwa, pigwa kwa damu ya mwana kondoo. Ewe pepo, ewe kifungo, una mamlaka kwa jina la Yesu.
pigwa, achia, pigwa, achia, pigwa, achia, pigwa, achia.
Pokea uzima, funguliwa kwa nguvu ya msalaba.
Naomba msogee mlioko mbali kwa damu ya Yesu.
Amen. Mungu wa mbingu na nchi, tendaye miujiza, utendaye maajabu, kwa nguvu ya msalaba.
Hizi kwa jina la Yesu, achia, toka.
Ewe kifungo, ulifunga maisha mtu huyu.
Damu ya Yesu pepo uliyezuia inakuagiza, achia, toka, achia, Bwana kukemea, achia, toka, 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 Bwana kupige katika jina la Yesu.
Ewe pepo, ewe pepo, ulishika kifungo, na kupiga kwa moto, na kupiga kwa moto, na kupiga kwa moto. Naomba naleta kinachotoka amri kutoka katika mkono kwa Bwana.
Achia, toka, panda utoke, panda utoke, panda utoke, achia, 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 toka.
Napiga mamlaka za giza, napiga za pepo mbaya, napiga roho za kuzimu. Ewe pepo, ewe jini, nakupiga kwa moto, nakupiga kwa moto.
Mwambie mama, sogea.
Achia kinywa, achia kinywa mara moja, achia ulimi kwa nguvu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Achia ulimi pepo, achia ulimi, pigwa, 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 nguvu za kichawi, nguvu za kuzimu, kwa moto, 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 moto lao.
niliachia neema ya uzima na utetezi mikononi mwako wa haki katika nyakati pepo uliyeingia kwa achia, achia, toka, achia, toka, achia.
Tembea ndani ya mtoto huyu katika jina la Yesu aliye hai.
Pepo panda utoke, panda utoke, panda utoke, panda utoke, achia, toka, toka ndani mwake, toka ndani mwake, Bwana akupige, achia, toka.
Amen. Naomba subiri, mtu huyu kwa
Mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Katika jina la Yesu na kuvunja pepo, achia, toka juu yake.
Pokea uzima, funguliwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Mateso, roho ya mateso, huna nafasi, teketea. Damu ya Yesu kusafishe. Achia, toka juu yake, toka. Moto ukutese, Bwana akupige, Bwana akupige, tawanyika, toka, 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 toka.
Damu ya Yesu inena mema kuliko ile ya Habili, na mlitembea kwa ndugu huyo. Ninasimama kinyume na kuna kinyume dhidi ya roho za giza, dhidi ya nguvu ya dunia hii yenye kupiga na kuyatabisha maisha ya vijana.
Bwana akukemee kwa jina la Yesu. Amen. Mwapeleke basi mkawape maelekezo.
Napiga roho za pepo baya, napiga nguvu za kuzimu, napiga roho za uhaini, napiga nguvu za dhambi kwa nguvu ya msalaba, kwa damu
Baba, pita hapa, pita hapa, pita hapa, njoo hapa. Mwape maelekezo kwanza.